Watu wangu, nataka muangalie vile huyu mtoto anajikuna. Na unajua nikisema huyu mtoto hafai kuwa anazungushwa vile anazungushwa, mnaona kama ni uongo. Huyu mtoto amechoka bana. Yaani mnazungusha mtoto, yaani hey, niwaulize, na kwani huyu mtoto mlimbuyia nguo za mtushi alafu mkamvalisha? Ni nini hiyo anajikuna anajikuna hivyo? Hmm? Yaani mumezungusha mtoto, mumezungusha mtoto mpaka amechanganyikiwa, mpaka akaanza kufungwa pampers na mtoto alikuwa sawa. Mnataka kumaanisha hamwezi kusaidia huyu mtoto akiwa kwao. Lazima mumupeleke kwa church. By the way, wacheni niwaambie guys, huyu mtoto msipochunga nyota yake itaibiwa. My friend, huyu mtoto msipochunga nyota yake itaibiwa, si wadanganyi. Simuangalie. Unaona hawa watu mnapelekea mtoto mna ati ni pastor sijui ni what. Be very careful. Be very careful. Alafu hata mtoto mmemvalisha viatu mkubwa, mtoto mnajifanya hapo hata mtoto haezi nyolewa. Kwani lazima mtu, yani hata hamuna huruma. Mama ya mtoto ndio huyo, amebeba mtoto mwingine. Kwamba ndio huyo. Hamwezi hurumia hawa watu. Hamwezi wasaidia wakiwa kwa nyumba yao. Lazima muwapeleke from one place to another. Like this kid is totally tired manzi. Halafu hata mwenye alichukua video mumesha musahau, sasa ni Obidandela. Aish bana. We mtoto hata ajui kwa nini anazungushwa hivyo. Yaani hata hamwezi mubuyia nguo mzuri, hamwezi nyola. By the way, wacheni niwaambie guys, mnaona hii TikTok saa zingine ni kama ni ya mapepo. Pesa zinatoka from nowhere, hujui pesa mahali zinatoka. Unaona mtu ametuma 100K, the likes of alikuwa anaitwa Roch ama alikuwa anaitwa nani, mwenye alichangianga akina nani, mwenye alichangianga Brian Chira 800. 800. Hey. Pesa zingine lazima muangalie mahali zinatoka. Hii TikTok mimi siiamini guys. Unaonanga mtu ametrend kidogo halafu anasahaulika. Tumekuwa na Kaluma Boys, tumekuwa na watu wengi wenye wamekuwa wakitrend. Halafu unaonanga all of a sudden wanasahaulika. Ai, unajiuliza bana. Aish. Eh? Kwa hivyo mimi naweza sema huyu mtoto asaidiwe haraka as soon as possible. Kama ni kulipa hizo bills za hospitali za brother yake, kama ni kujenga hiyo choo, kama ni kujengea hao wazazi, yani guys, nini fundraising itakuwa date 26, itakuwa Sunday. Tafadhali tujitokeze kwa wingi. Twende tufanye 1 2 3. Si eti na utaona watu wengi watakuwa tu wameenda huko kurekodi mtoto hata hawatatoa kitu. Aki TikTokers huwa mnanishangaza bana. If I were mtu mwenye anasimamia hiyo nini, ningesema mtu mmoja tu ndio anaruhusiwa kuchukua videos na picha. Imagine sasa unaona yes wameenda hapo, lakini kila mtu ni simu. Ni simu tu ameingia TikTok live na hata hawachangii mtoto. Wameenda huko tu kutrendisha mtoto na hawamchangii. Mtoto amechoka, hawachangi, kila mtu ni TikTok. Send lion, send lion, send gift, send gift. Hai, na mulikuwa mmeenda kuchangia mtoto baane. Barabara zote Sunday zielekee pale Tharaka Nithi. Twende tusaidie huyu mtoto. At least apumzike. Tukimsaidia huyu mtoto apumzike manzi. Mtoto apumziki, sahii ametense. Hata kuongea naogopa kuongea. Amekuwa ni kama wazimu. Ameanza kufungwa pampers, anajikuna, viatu amevalishwa kubwa. Hmm? Hai bana, hata kama ni kusaidiwa, manzi saa zingine tujaribu tutulize ball. Tujaribu tutulize ball. We? Mnakimbisha syllabus. Hmm? Mnakimbisha syllabus. Anasi, imagine huyu mtoto wakiwa pale Kenyatta National Hospital, wakati ambao walikuwa wanagojea brother yake Lewis, yani wakati walikuwa wanagojea Lewis atoke kwa theater, huyu mtoto alisusulia Mosiria.
Huyu mtoto alitense mpaka akasusulia Mosiria. Sasa ndio maana unaona kila mahali akienda anafungwa pampers, anafungwa pampers. Si mtarudisha huyu mtoto nyuma. Alikuwa ameshatoka hiyo step ya kufungwa pampers, sasa mmeshaanza si huyu mtoto hata akinini, huyu mtoto hata akirudi back to normal, si anaweza kuwa na some difficulties. Ashindwe hai, kwani mbona watu walikuwa wananipeleka from one place to another, mbona watu walikuwa wananifanyia hivi, mbona eh. Lakini by the way, Obidandela, unafanya kazi mzuri. Wewe sasa sio bwana ya wajane tena. Wewe sasa sio bwana ya wajane tena. Yaani you are moving with this boy as if you are, wewe ni wa hiyo familia. Mungu tu akubariki. Na pia Obidandela, msisahau na ule the video capture mwenye alicapture video ya huyo mtoto. Tusikuwe tunasahau vitu zingine bana. Si eti unataka upewe maua ya wenyewe. Na pia Kanyari nimeona mmepea huyu mtoto 40,000. Kama ni za ukweli Kanyari ubarikiwe. Na kama ni zile za nitakupea 40,000 mbele ya kamera, alafu sasa behind the tents utanipea 30,000, nyinyi mchukue 10,000. Si unajua sasa eh? Kanyari usifanye hivyo. Kama umeamua ni 40,000, let it be 40,000. Ama guys mnaona aje? Anaweza mpea alafu amwambie wewe sasa utanipea 10,000, nitakupea 10,000, hizo zingine unajua niko na watoto pia mimi sijui bla bla. Sasa Kanyari amesahau na Marion na Ipei. Ako kwa huyu mtoto. Kanyari anaendanga na mtu mwenye ametrade. Ndio pia yeye atrade. Lakini asitumie huyu mtoto. Kama ni kumsaidia, amsaidie akiumaga. Na muangalie huyu mtoto asiibiwe nyota yake. You guys, you don't know people. You don't know people. Hmm? So manze tuombee Lewis. Lewis ni mwenye ako na throat cancer, ni brother yake kwa Mbae, na actually alifanyiwa surgery Friday na it was very successful. So tuendelee na kumwombea, kila kitu itakuwa sawa, na tuweke hii familia kwa maombi. Tuweke hii familia kwa maombi, like they need our prayers. Na watu wa Brad wajitokeze wape huyu mtoto kazi pia. Watu wa mabati, watu wa maunga, watu wa sijui kavagara, watu wa sijui whatever, watu wa mattresses. Kila mtu ajitokeze yake ape huyu mtoto kazi. Wakati wa Mungu ukifika unakuanga umefika, na ujui wakati wako utafika aje. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it. Bye bye.